Kama tulivyotangaza, tunaanza na taarifa fupi ya utendaji kazi kamati ya kuratibu huduma za diakonia usharikani tangu ilipozinduliwa tarehe 12 mwezi wa 9 2021 hadi leo 15 10 2023. Inaletwa kwenu leo tarehe 15 mwezi wa 10 2023. Moja, utangulizi. Kamati ya kuratibu huduma za diakonia katika usharika wa Kingereka ilizinduliwa tarehe 12 9 2021 ikiwa na jumla ya wajumbe 22. Jukumu kuu la kamati ilikuwa ni kufanya utambuzi wa wahitaji watakaopatiwa huduma mbalimbali za kijamii kutokana na changamoto zao za maisha, yaani wagonjwa wasiojiweza wapatiwe matibabu na huduma zingine, wajane, wagane, wazee na yatima wasiojiweza wapatiwe chakula na huduma zingine za kijamii ikiwa ni pamoja na elimu kwa yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu kufuatana na uwezo wa usharika. Mbili, uwezeshaji. Kama tunavyojua, kamati ya kuratibu huduma za diakonia usharikani haina chanzo cha mapato isipokuwa washarika wenyewe pamoja na wasamaria wema ndani ya washarika ambao hujitoa kwa moyo mmoja kusaidia huduma hii kwa kutoa fedha taslimu pamoja na vifaa ambavyo baadaye huthaminishwa kuwa fedha pale hitajio linapoletwa mbele yao. Mungu awabariki sana ndugu washarika kwa kazi nzuri hii mnayoifanya. Hivyo kwa kipindi hicho tangu kamati ya diakonia izinduliwe, fedha zilizochangwa na washarika na kuingizwa katika matumizi ni shilingi 31 milioni 475,350 ambazo zilitumika kwa kutoa huduma zifuatazo chini. A, matibabu. Wahitaji wengi walipatiwa huduma za matibabu katika hospitali mbalimbali kama ifuatavyo. Tuna mhitaji mmoja mgonjwa wa mguu alifanyiwa matibabu pamoja na kupatiwa mazoezi katika hospitali ya KCMC shilingi milioni 1,114,000. Mwingine alipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Hai shilingi 200,000. Mwingine hospitali ya Kibongoto shilingi 250,000. Mwingine ni mtoto mdogo alipatiwa matibabu hospitali ya Muhimbili kwa tulitumia shilingi milioni 2,404,150. Mwingine alipatiwa matibabu katika hospitali ya Mkwaranga na hospitali ya KCMC zilitumika shilingi 600,000. Mwingine alipatiwa matibabu ya macho KCMC zilitumika shilingi 400,000. Mwingine alipatiwa matibabu hospitali ya Hai ambaye alisaidiwa na jumuiya ya Elishadai shilingi 80,000. Mwingine alipatiwa matibabu ya viungo uti wa mgongo KCMC hospitali shilingi milioni 2,454,500. Kwa hiyo jumla ya matibabu zilitumika shilingi milioni 7,502,650. B, vyakula. Kwa wakati wote huo vilitolewa vyakula kwa wahitaji waliopatiwa huduma ya vyakula katika kipindi hicho ni kati ya 42 na 60 ambao walitumia fedha kiasi kifuatacho chini. Mwaka 2021 tulikuwa kwa mwezi Disemba shilingi milioni 1,222,500. Mwaka 2022 shilingi milioni 803,200. Mwaka 2023 shilingi milioni 5,088,000. Mwaka 2023 mwezi wa tatu kutunza watoto waliofanyiwa usaili usharikani shilingi 375,000. Gharama za Diakonia Day tarehe 15 mwezi wa 10 2023 shilingi milioni 1. Jumla kipengele cha vyakula ni shilingi milioni 15,688,700. Sadaka ya huruma.
Wapo wahitaji waliopatwa na majanga ya ajali ya moto, vifo na vifo ambao walionwa kama ifuatavyo. Kuna mmoja shilingi 50,000, kuna mwingine shilingi 555,000. Hii ambazo zilitolewa na jumuiya ya Mzee Waridi Mawa Kingereka B. Ajali ya moto Bwana Tarimo, huyu ni wa Roman Catholic mtaa wa Sayuni, shilingi 115,000. Jumla ya sadaka za huruma ilikuwa ni shilingi 715,000. D. Elimu. Elimu kwa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Mmoja ni Martha Judika Karo Haidei, shilingi 281,300. Martha Judika Nkia Karo Mwika, kozi ya uinjilisti, shilingi 727,000. Hii ni kwa semester ya kwanza. Karo sare za shule yatima wawili, msharika mmoja alijitolea shilingi 120,000. Yohana Jackson Sukuma Karo Mkindi High School Handeni Tanga, aliingia mwaka huu shilingi 644,500. Jumla gharama za elimu ni shilingi 1,722,800. Ujenzi. Kamati ilitekeleza shughuli za ujenzi. Kamati ilitekeleza shughuli za ujenzi kwa wahitaji waliokuwa kwenye hali hatarishi kama ifuatavyo. Ujenzi choo cha Bibi Esther Langaeli shilingi 583,700. Marekebisho ya chumba cha kuhifadhia vifaa shilingi 101,000. Vitendea kazi shilingi 151,000. Ujenzi wa nyumba ya Bibi Esther Yona shilingi 4,665,500. Jumla ya gharama za ujenzi ni shilingi 5,501,200. E, utafiti. Mwaka 2023 Juni ulifanyika utafiti wa kuchambua wahitaji na matumizi yaliyotumika ni shilingi 295,000. Pamoja na hayo, tulipokea nguo za aina mbalimbali ambazo tuligawa kwa wahitaji. Tatu, changamoto. Ugawaji wa vyakula kwa ajili ya wahitaji. Kwa kawaida vyakula vya wahitaji vinatakiwa angalau vigaiwe kila baada ya miezi 3 kufuatana na vipindi vya bajeti ya mwaka. Utaratibu huu kwa wakati mwingine unashindikana kutokana na kutokuwa na mfumo rasmi wa uchangiaji fedha katika mfuko wa diakonia. B. Kamati ya diakonia kutokuwa na store ya kuhifadhia vifaa. Kamati haina store ya kuhifadhia vifaa. Kutokana na hali hiyo, vifaa vya diakonia vinahifadhiwa kwa shida chini ya ngazi ya kuelekea kwenye ukumbi wa ghorofa, jambo ambalo si sahihi, kwani eneo hilo ni dogo la wazi na ni kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vya usafi vya usharika. Mapendekezo. Moja, tunapendekeza kuwa na sadaka ya diakonia kila Jumapili ya katikati ya mwezi, na ikiwezekana mahubiri ya uhamasishaji yafanywe na wadiakonia walioko katika usharika au viongozi wa usharika watakavyoona inafaa. B. Mbili, tunapendekeza tuwe na diakonia day ya usharika kila mwezi Juni, tofauti na hii ambayo imetayarishwa na jimbo ambayo inatafanyika kila mwaka Jumapili katikati ya mwezi Oktoba. Tatu, tunapendekeza kila itakapokuwa inatolewa sadaka ya diakonia, uhamasishaji ufanywe na wadiakonia tulionao usharikani. Nne, usharika wetu umebahatika kuwa na washarika zaidi ya watatu ambao wamesomea taaluma ya diakonia. Kama itawezekana, tunapendekeza mmoja kati yao aingizwe kwenye kamati ya diakonia. Tano, tunapendekeza kamati ya ujenzi ya usharika ihusike katika kurekebisha jengo moja kati ya iliyopo Kwenye kiwanja chetu cha kwa Mzee Sadala ili kiwe store ya diakonia, au kama haiwezekani basi tunapendekeza watoto wa Montessori watakapohamia kwenye jengo jipya likishakuwa tayari, chumba wanachotumia kwa sasa kiwe store kwa ajili ya vifaa vya diakonia. Tano, ndugu wa sharika, Diakonia Day ya leo imepangwa na jimbo letu la Hai ifanyike kwa sharika zote za jimbo, na itakuwa hivyo kila mwaka Jumapili ya katikati ya mwezi wa 10, ambapo mapato yatakayopatikana diakonia usharikani itabaki na 70% na ofisi ya diakonia jimbo itabaki na 30%. Hivyo ndugu wa sharika, kwa harambee ndogo ya leo tunatarajia mtuchangie jumla ya shilingi milioni 7. Mungu awabariki sana. Neno la kutuimarisha ni Mathayo 25:31 hadi 40 ambalo limeshafafanuliwa vizuri na mchungaji wakati wa mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mwisho wa risala yetu.